Masikitiko makubwa tumepokea kipigo kile cha bao 5 tukiwa tunashuhudia mwenendo wa timu hauko vizuri, lakini mwenendo huu umesababishwa na uongozi mbovu. Huko nyuma niliwahi kusema na kuonyesha wake up call kwa viongozi kwamba wanatakiwa wa set standard. Viongozi ndio wanao mwajiri kocha. Kabla ya kumwajiri kocha ni lazima uangalie, je, kocha gani anaendana na mfumo wa Simba Sports Club kabla ya kumwajiri. Na ukiona kocha huyu anaendana na mfumo wa Simba Sports Club jinsi wanavyocheza, anapokuja ni lazima umpe standard, yani mseti standard kwamba sisi tutakuwa tumeweka mtu wetu wa kufanya assessment ya kukufanyia wewe assessment, na atakuja mtu mwingine atafanya assessment kwa wachezaji. Tutaangalia namna gani wewe unafanya kazi na tutaangalia mfumo wetu wa Simba, je, unakwenda vile sahihi sisi tulivyozoea. Viongozi wamekuwa wakisajili wachezaji kiajabu ajabu, wachezaji ambao wana perform chini ya kiwango. Sasa viongozi hawa wameshindwa kuseti standard kiasi kwamba tunaona timu inashinda mpira wa ajabu ajabu. Yaani kocha anafanya vitu ambavyo tunaona mbona anafanya hivi? Mechi ya Simba na Al Ahly hakuna striker hata mmoja kapangwa, lakini viongozi wamenyamaza. Mchezaji kawa injured zaidi ya miezi 6 amekaa nje, anawezaje kuja kucheza mechi kubwa kama hii? Viongozi hamkujua kama huyu mchezaji amepangwa? Nini mmefanya? Ukiangalia wenzetu au ukiangalia sisi klabu yetu, wachezaji zaidi ya 90% work rate yao iko chini, chini ya 50%. Kwa nini viongozi wanafanya vile? Na maana hakuna assessment. Hawa wachezaji hawaasesiwi au hawaambiwi. Lakini kujituma kwa wachezaji kuko chini. Mchezaji anapoteza mpira anaamka anacheka. Mchezaji anakaba kwa macho, mchezaji anamkimbiza. Ukiangalia ni vitu vya ajabu. Mchezaji akishasajiliwa Simba akija pale ana relax. Haya yote ni matokeo ya uongozi mbovu. Light uongozi ungekuwa makini, umeseti standard, wachezaji wa Simba wasingekuwa wanacheza chini ya kiwango. Work rate yao iko chini, mikimbio ya wachezaji iko chini sana. Wachezaji wa Simba sio kwamba ni wachezaji sio wazuri, ni wachezaji wazuri, lakini mchango wao au work rate yao iko chini. Na kwa nini? Hakuna mtu atauliza kwamba bwana leo bwana wewe, yani ukimbiaji wao tukiangalia wewe hata robo kilomita hujafika. Hamna mtu akwambia. Mchezaji anamaliza nini anacheka tu, mchezaji anapoteza mpira anacheka. Sasa imefikia wakati tumeona tumepigwa goli 5 pale, tumeona ingawaje kuna mazingira ambayo yanaonyesha kwamba rushwa kabisa ipo kuanzia labda kwa viongozi, hili twalichunguza, lakini haikupaswa kumfukuza kocha. Ilitakiwa tukae kwanza sisi kama viongozi, wao kama viongozi wajiangalie, jamani, hapa wapi tumekosea? Inawezekana kabisa viongozi walitakiwa wawe wa kwanza kujiuzuru. Wakati huo barua ya kumuondoa labda kocha iko mezani. Huyu kocha mwezi huu wa 10 amekuwa kocha bora. Sasa wale waliomfanya kocha bora, waliomteua kumfanya kocha bora, na maana ni wajinga? Hapana, sio wajinga, isipokuwa kuna shida ya kiuongozi ambayo tuliweza kuidentify mwanzo na tukasema hapa kuna shida ya kiuongozi. Sasa hii shida ndio hivyo, tunaona mambo ya ajabu yanafanyika. Timu ina wachezaji wako kambini kujiandaa na mechi ya dabi. Unakuta wachezaji wanatoka hawalali kambini. Wewe umeona wapi uko? Umeona wapi namna hiyo? Wachezaji watoke kambini, wachezaji wanalala nje, wanakuja kukutana siku ya mechi. Kweli huu ndio utaratibu wa Simba? Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba usimamizi haupo, hatuna viongozi. Huyu TryAgain uwezo wake wa kushirikisha watu uko chini kabisa. Hataki. Utaendeshaje klabu namna hiyo wewe na Mangungu tu? Sasa tunachokisema ni bora wajiuzuru kwa maslahi ya Simba, ni bora wajiuzuru kwa kutunza heshima zao. Simba sio klabu ya kwenda kufungwa gao 5 kirahisi namna ile. Haiwezekani. Mchezaji anapoteza mpira anacheka. Hamna mtu wa kumuuliza baada ya mechi kwamba bwana wewe kwa nini ulikuwa una perform namna ile. Kwa hiyo viongozi wetu tumewaamini, tumewapigia kura waende wakasimamie taasisi, lakini wameshindwa, hawakuweza kuseti standard za Simba Sports Club.
Lakini sisi ni wanachama katika klabu ya Simba. Ina partition tatu: kuna wanachama, kuna mashabiki, kuna wapenzi. Acheni daraja kubwa la viongozi. Matokeo ya aina yoyote yaliyotokea kama juzi au matokeo ambayo ni mwenendo wa Simba ulivyokuwa unakwenda kila wakati, klabu haina nguvu, wachezaji hawana nguvu, klabu haina mvuto, ni moja kwa moja hili swala linakwenda kwa viongozi.
Tusimwangushie mtu jumba bovu. Unaweza ukawa na nyumba nzuri, chumba kizuri, ukaweka fanicha zako za ajabu nyingi tu, lakini kama jumba linavuja siku mbili tu una kitu wewe. Una kitu wewe. Umri wangu miaka 60, sijawahi kushuhudia Simba inaifunga Yanga goli 4, sijawahi. Ila Yanga kupigwa 5, 6, 4 kawaida. Ni viongozi wa kwanza Try Again na Mheshimiwa Mangungu. Mimi namuita mheshimiwa kwa sababu nasubiri ubunge, sijui kwa maelekezo ya nani. Ndiyo chanzo cha viongozi wa kwanza wao kuweza kufungwa goli 5 na Yanga Afrika. Hii haitafutika karne na karne. Sisi tutaondoka duniani, hii kitu kitakuwa kimesimama. Sasa nani wa kulaumiwa? Tutakuwa ni sisi. Simba leo imegawanyika, mwenyekiti ana kundi lake, Try Again ana kundi lake, viongozi wengine wana makundi yao, hawataki wenzao. Nguvu moja utaipata vipi? Kama sisi wenyewe tunabaguana, nguvu moja utaipata vipi? Viongozi wanaendesha Simba kama kampuni. Sitaki kuwachosha wenzangu. Sisi tuna kauli yetu moja tu ambayo ni nzuri sana, ambayo ipo rais. Rais mstaafu Mheshimiwa Ali Mwinyi alipokuwa waziri wa mambo ya ndani, yalipotokea mauaji kanda ya Ziwa, alijiuzuru. Simba huko nyuma chini ya Mwalimu Kirundu ilipofungwa goli 5 na Yanga alijiuzuru. Sasa wao wanawachukulia vipi wanachama na wapenzi wa Simba ambao wameumia? Wana uwezo wa namna gani? Simba, mimi nataka kuambia waandishi wa habari na ndugu zangu, Afrika nzima hakuna mtu anaweza kuipiga Simba goli 2 bila, nje au ndani. Hakuna.
Nafikiri ndugu wanahabari, mnanikumbuka kidogo ambao walikuwepo kule kwenye uchaguzi Temeke siku ya kampeni. Nilisema wazi kuwa Mheshimiwa Mangungu sisi hatufai kwa sababu ameshindwa kutimiza ahadi zake ambazo aliahidi wakati tunamchagua mara ya kwanza. Kwa sababu yeye ndio kiongozi ambaye alitoa ahadi, lakini ahadi yake mpaka leo haijatimia. Kwa hiyo sisi kama wana Simba tunampa masaa 48 yeye pamoja na Try Again waondoke, watuachie Simba yetu sisi kama wana Simba. Kwa nini wao wang'ang'anie pale Simba? Wao wachangie hata shilingi 10, hawafanyi kitu chochote. Yani kusimamia kuna washinda, kuchangia wachangii. Kwani pale wanapewa mshahara mpaka wang'ang'anie? Tunawaomba waondoke, watuachie Simba yetu. Sisi tuna uchungu. Tumefungwa magoli 5, tumeshindwa kulala majumbani kwetu. Yaani mimi hapa nimerudi saa 8 ya usiku. Yaani chumba changu mwenyewe nakiogopa kwa ajili ya kuwaogopa Yanga, na yote kasababisha Mangungu pamoja na Try Again ambao wao hawataki umoja. Yaani hapa nasisitiza ili swala kwamba mheshimiwa, yani rais wa heshima, kawaongezea watu wao. Kwa nini wanakataa kuandikia barua waje watie nguvu pale? Kwa maana walikuwa na malengo gani? Ina maana hao walishakuwa wamepanga kuwa Simba sisi tufungwe siku ile ya Jumapili tulale na viatu. Na anasema hivyo kwa kumaanisha wao kama viongozi siku ile ya mpira pale Uwanja Taifa, kwa nini walikubali ghafla tu kubadilishiwa chumba cha wachezaji? Wakati wachezaji wako chumba hiki, ghafla mapumziko naambia ingia huko. Huku kuna nini? Kwa nini wasikatae? Kwa sababu wao ndio viongozi na wao ndio wanajua utaratibu wetu. Kwa nini walikataa? Hilo ndio swali langu. Kwa hiyo tunawapa masaa 48 waondoke. La sivyo, nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, viongozi ambao wanasababisha matatizo kwenye klabu yetu, tutafanya sisi uamuzi wetu. Tunakumbuka enzi zile za zamani, tutawachomea hata majumba yao moto. Kwaherini.
Kwa sababu ya kuwa na msimamo na kuwaelekeza wanachama wa Simba nini wanatakiwa wafanye ili waweze kupata furaha katika klabu yao. Ile nafasi ya kuwa mwenyekiti wa mkoa waliniondoa kwa sababu nilikuwa nasema ukweli. Sasa nimekuja mbele yenu kama mwenyekiti mstaafu wa mkoa kwa sababu nafasi yangu ya kujenga hoja, ya kushawishi na kukosoa bado ninayo kama mwanachama. Kwa hiyo nitaitumia nafasi hii ya kuelezea madhila yaliyotokea na kusababisha sisi tunafungwa goli 5 na Yanga, kitendo ambacho kinatuhuzunisha sisi kama wanasimba na kimetutia unyonge, kwa sababu tulikuwa tuna pawa kubwa kwa klabu yetu na tulikwenda wengi kwa kujiamini kutokana na klabu yetu ilivyoweza kucheza na bingwa wa Afrika National Ahli na ikatuonyesha mpira mkubwa na tukaamini kwamba tutakuja kuona maajabu makubwa tofauti na yale tuliyozoea kuyaona.
Lakini kutokana na uzembe wa viongozi waliopo madarakani wametusababishia sisi tumeondoka na magonjwa ya kuugulia machungu ya kufungwa goli 5 kwa kipindi cha dakika 5 au 10. Simba imefungwa goli 4 mfululizo. Ni kitendo cha ajabu hakijawahi kutokea, kwa sababu dakika 64 mpaka inafika dakika 81 Simba kishafungwa goli 4. Hiyo timu hata kama mnacheza mpira wa mtaani wa makaratasi, hicho kitendo hakiwezi kutokea, na huwezi kumwambia mtu yoyote kwenye mpira kwamba dakika hizo mtu amefungwa kwa sababu eti amezidiwa. Hapana, huu ni uzembe wa viongozi. Na ndani ya klabu ya Simba hatugawani pesa. Hata kama utajenga magorofa mamilioni kwa mamilioni ya magorofa, hakuna mtu atakuelewa kama furaha ndani ya klabu ya Simba haipo, kwa sababu ndani ya Simba tunagawana furaha. Kiongozi alioshindwa kuleta furaha ndani ya klabu ya Simba anangoja nini ndani ya klabu ya Simba wakati wewe umeshindwa kucheza mpira? Na Simba ni klabu ya mpira. Simba sio klabu ya biashara. Biashara ni ziada, lakini kitu cha kwanza ndani ya Simba ni mpira. Sasa ukijikita kwenye kusema kwamba mimi nimeleta biashara, nimeweka mwekezaji wa jezi, nimemleta nani, hivi ni ziada. Lakini Simba Sports Club maana yake ni klabu ya mpira. Kwanza kiongozi ujikite kwenye kuucheza mpira. Ukiweza kuufanikisha mpira, alafu ndio uende kwenye vitu vya ziada. Sasa ukijikita kwenye vitu vya ziada ukaacha vitu vya msingi, maana yake unasababisha mauaji ya wanachama na wapenzi. Wengi wamepoteza maisha katika kipindi hiki. Kwa siku moja tu zaidi ya watu 5. Mechi ya juzi imeua zaidi ya watu 5. Hao ambao tunawafahamu. Je, wasiofahamika huko vijijini wamekufa watu wangapi kwa ajili ya Simba? Kwa nini ung'ang'anie mahali ambapo wewe unaua watu? Una maslahi gani katika eneo hilo? Kama wewe umeshindwa kucheza mpira, mwekezaji ambaye anaweka hela yake mabilioni ameona kwamba uwezo wako ni mdogo, ndio maana amekuongezea timu nyingine ili ufanye nayo kazi. Leo nafika mahali unakataa kufanya kazi na wenzio, wewe binafsi una maslahi gani? Tueleze kwamba pengine watakapokuja watu wengi, kuna kitu mimi wataniziba, kuna kitu mimi nitakikosa kutokana na wingi wa watu. Lakini kama upo kwa ajili ya mpira na wengi wanaoletwa wanakuja kwa ajili ya kukusaidia kucheza mpira. Sasa unapowakataa maana yake wewe una maslahi binafsi. Sasa kama una maslahi binafsi, tunaomba try again Mangungu na timu yao. Maana yake ni Mangungu, try again na timu zao zinazowabeba. Hata ukisema neno zuri lenye maslahi, kwa sababu umemtaja Mangungu, kuna mwingine anakasirika. Ukisema neno lenye maslahi, hata umemtaja try again, mwingine anakasirika. Sasa waendelee kukasirika, lakini watuachie klabu yetu, wakakae pembeni, tutengeneze viongozi wa mpira. Baada ya kusema hayo, tunawapa masaa 24 wahakikishe kwamba wametuachia klabu yetu. Simba tuna nyimbo zetu. Tunawapenda kuwaambia, wasipozisikia tutaziimba nyimbo zetu, zipo na waandishi wa habari mtazisikia. Tulimwambia Juma Salum tuachie timu yetu, akaenda kwenye redio akasema hakuna mahali kwenye katiba ya Simba inasema ukifungwa na Yanga ujiuzulu. Lakini tulipomwimbia wimbo wetu Juma Salum alijiuzulu. Kwa hiyo sisi tuna nyimbo zetu. Tunakwambia kwamba sasa hivi tunaomba wajiuzulu kwa hiari. Wakikataa tutaimba nyimbo zetu, tunazijua. Tukiimba wao wenyewe watakwenda kwenye vyombo kusema tumeshindwa. Sasa tusingoje, wasitungoje tukaimba nyimbo zetu. Tunaomba waachie mapema kwa hiari.
Bwana habari, mimi sina mengi ya kuongea, lakini na uchungu mzito. Goli 5 kwa klabu ya Simba si jambo la mashala. Halafu hizi goli 5 zimeingia katika utata utata bila kueleweka. Kuna wengi wamezungumza. Simba kufungwa goli 5 ilikuwa mwisho ni mwaka 68. Na kwa nini tulifungwa goli 5? Marehemu Kirundu aliita mkutano akasema tunajenga nyumba, tunacheza mpira, hatutaweza kazi mbili. Tukubali tujenge nyumba, tufungwe, tufungwe, tuache kujenga. Wanachama kwa umoja huo walisema kwamba bora tujenge nyumba yetu. Tukapigwa goli 5. Lakini baada ya kupigwa goli 5, wanachama hao hao wakaja wakabadilika, mbona hizi goli 5 nyingi? Tunaomba bwana Kirundu ujiuzuru. Umeshindwa kusimamia. Kirundu akajiuzuru kwa hiari yake.
Sasa unapoambiwa kiongozi katika klabu ya Simba, kwanza hulipwi mshahara. Si eneo la kulipa mshahara, ni eneo la kujitolea. Wenye chao wakisema sisi hatukuhitaji na wewe huna maslahi napo, kwa nini hutaki kuondoka? Kwa maana uking'ang'ania una maslahi unayapata ndani ya Simba. Na laiti kama huna maslahi unayapata, watu wakishakwambia bwana ondoka, utaondoka. Twageni ni mtu ambaye pamoja na Mangungu ni watu wamegawanya Simba, wamefanya vipande vipande. Haiwezekani klabu kama ile ikakosa kuwa na baraza la wazee. Maana yake wa baraza la wazee ni watu ambaye wanashauri. Lakini Twageni baraza la wazee hali yake. Yuko yeye kama yeye, tajiri mwenye fedha yake ambaye anatoa mamilioni ya pesa, akaona ngoja nitengeneze umoja. Hawa hawataki. Wanataka nini ndani ya Simba? Wanataka tushuke daraja. Sasa kwa maslahi mapana ya Simba, kwa heshima na taadhima, tunawaheshimu kama wanachama wenzetu, waache nafasi zao. Simba ni taasisi na watu wengi sana. Kuna watu wana uwezo, inawezekana wanaokuja akafungwa hata goli 7, lakini haiwezekaniki ukang'ang'ania wewe. Mwache mwenzako naye aje aangalie bahati yake. Inawezekana Simba kaivusha pa ilipo, wakapeka sehemu nyingine. Ndani ya miaka 4 yao Simba haijafika nusu fainali klabu bingwa Afrika. Kipindi ambacho watu wanavaa kanda mbili, mguu wa kulia, mguu wa kushoto ya njano, mguu wa kulia kibluu, Simba ilifika mpaka nusu fainali klabu bingwa Afrika. Mtu anawekeza fedha nyingi, maana yake kuifanya Simba itoke pale ilipo isonge mbele, lakini Simba inapiga mark time tu hapo hapo. Kwa hiyo sisi tunachoomba, wamesema wenzetu mengi sana, tunaomba mheshimiwa kwa taadhima na heshima, kama kweli muelewa, basi tunaomba atuachie Simba yetu.